Nimeshtushwa sana na bei ya mafuta ambayo wakati niko nyumbani pale nimepumzika, wakati na scroll kwenye mitandao ya kijamii na kupitia hotuba kadha wa kadha, nimesikia kwamba mafuta nchini Marekani ni dola 8,000, baadaye ikarekebishwa kwamba ni dola 800. Nikashtuka, nikasema sasa hapa itabidi either kununua Tesla au kurudi Bongo. Maana hapa nikawa nishaona hali ishakuwa mbaya hii. Unaona? Dola 8,000 mzee au dola 800 vyovyote vile. Nikasema sasa ngoja taratibu mimi niende Sheli bwana, ndo nimetoka home hapa na baridi lote ili nanikunguta, nikasema hamna, ngoja nijiweke sawa niende Sheli nikaangalie, je, mafuta ni shilingi ngapi? Je, mafuta yako dola 800 kama warekebishaji walivyosema au dola 8,000 kama hotuba ya kwanza ilivyosema? Hapa sasa ndo niko mdogo mdogo kuelekea Sheli. Pale kuna sehemu fulani vya kujidai, kuna viwanja vya mpira. Ukitoka pale ghetto pale unakuja hapo nini unajivinjari kidogo. Sasa Sheli tumeshafika. Sheli ni hapo. Ndo tutaangalia sasa mafuta ni shingapi? Mafuta ni dola ngapi za Kimarekani? Ehe, hiyo hapo Sheli bana. Hii hapo Sheli, hapa nipo New York City Marekani, labda kama sipo Marekani, labda kule ni Midtown Manhattan. Huko ukinyoosha unaenda sehemu moja inaitwa The Bronx. Ngoja tusubiri kwanza hapa. Unaona sasa, kwanza ngoja tusubiri, mimi sikutaka kusubiri. Haya. Okay. Huko sasa ukinyosha ndo unaenda town, ndo unaenda town. Okay, nimeshafika Sheli bana. Sheli ndo hii hapa. Aise, kumekucha bana. Sheli. Bana Sheli kama mnavyoona cash 4.19. Ukitumia cash utalipa dola 4.19. Ukitumia credit labda kadi au nini, hiyo ni regular, utalipa dola 4.33. Alafu kuna V-Power hapa hapo dola 5 ukitumia cash 0.03, ukitumia kadi ni dola 5.17. Sijui ni kadi, sijui hiyo credit bana, unajua credit nahisi ni kama wanajua wao, ila ndio hiyo bei, ndio hiyo hapo. Diesel utalipa dola 5.99, alafu ukitumia hiyo credit utalipa dola 6.13. Hizo ndo bei za mafuta hapa Marekani, ni dola 4, dola 5, dola 5. Hakuna sehemu ambapo sijui dola ngapi hizo zimetajwa, dola 800, sijui dola mia ngapi, dola 8,000. Babu, watu tungetembea, tungerudi Bongo sasa. Oya, hao wanaotoa taarifa na warekebishaji wawe makini bana, unajua wahakikishe kwamba taarifa inayotoka inakuwa ni ile yenyewe, yani unajua zile namna hiyo.